Wameniacha tu sasa, yaani wameniacha tu kama mtu ambaye wamemsahaulisha.
Ukawa umetulia. Okay.
Basi kwa kuzimu ulipita kama mwaka, sikuweza kuwatoa wazazi.
Mm. Mm.
Ule mwaka mwingine uliokuja, nakumbuka siku moja sasa nilikuwa nimekaa ndani na wadogo zangu.
Mm. Yeah.
Mdogo wangu mmoja alikuwa dukani na mwingine alikuwa nje.
Mm.
Yaani nikaanza kusikia kama kuna uchizi fulani unakuja.
Unakuingia.
Ehe, yani naanza kuona wale watu wote ambao niliwaua, naanza kuona vitu mbalimbali.
Mm.
Nikatoka nakimbia.
Mm.
Sasa nilikuwa kuna ile ukiunguruma hapa, nyumba kama sita hivi za hapa wanasikia sauti.
Mm. Sauti yako. Mhm.
Maana yake walijua labda ni simba ameingia mtaani.
Yeah.
Lakini ni yule simba wa kule ambaye ametumwa kuja kunivaa.
Okay.
Kwa hiyo nilijikuta sasa mdogo wangu alivyosikia tu hivyo akawashaudi.
Mm.
Sasa ni hasira ya kwamba hayajapata mtu na mama hajaenda na mimi sijawapa majibu yoyote.
Mm. Yeah.
Basi yani pale pale nilikuwa natamani sasa kutafuna mtu kabisa katika hali hii ya mwili.
Okay. Mm.
Nikawa nimekimbilia kwenye nyumba moja, nyumba ya Mama Neema.
Mm. Mm.
Nilipokimbilia kule kwenye ile nyumba, yule mama akatoka ndani mbio, ni Msabato.
Mm.
Nilipotoka ndani mbio akasema, jamani, Fatu kaingia humu, sijui kama atatubakiza salama.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilijikuta nimeingia mule yote na haha nipate mtu.
Yeah. Mhm.
Yani nipate hata damu tu kidogo angalau nitulie.
Yeah.
Maana yake wanaanza kukupa sasa vitisho kwamba hautaweza kuishi na watu, tayari umeshabadilika.
Yeah. Mm. Yeah.
Basi wakawa wamempigia simu mama, mama alikuja akasema kiukweli hapa mimi sina mtoto.
Mm. Yeah.
Na kama sina mtoto ndivyo alivyo, ndivyo yuko hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema tu baada ya kutoka kwenye ile hali, maana yake walikuja wakanikamata, wakanifunga kamba, wakawasha udi, wakawauliza sasa kwa jini, akaanza kusema mimi nataka kunywa bia.
Okay.
Nataka kunywa bia na hizo bia mniletee kreti au nusu kreti.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kitu kama hicho kilikuwa hakijawahi kutokea nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo akampigia simu mama na kwendo, maana wazazi wangu walikuwa wameshaingiwa na kitu kibaya sana.
Mm.
Yaani kile anachokisema yule jini wao wanakubali.
Okay.
Walikuja wakaambia huyu ni mke wetu, hataki kuolewa na mtu mwingine. Kwa hiyo walikuwa hata wakija vijana wanawakataza kwamba huyu mtu tayari ana mtu wake.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimetulizwa. Baada ya kutulizwa kweli, kwa kuna nguo fulani unaweza ukavaa, alafu baada ya hapo kuna michezo yao unaanza kucheza ukiwa umeshakunywa hizo bia, unacheza michezo ya kijini.
Mm. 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 Michezo ya kijini. Unamaliza kijini.
Yani unacheza unacheza unacheza, ukimaliza
Ni kama muziki au ngoma.
yani unacheza ni kama nyimbo fulani hivi taratibu sana.
Mm.
Na unakuta unacheza huku unaimba. Na kwa wakati huo nilikuwa hata bado sijaweza kukaa vibaya sana.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nazicheza kama wanavyocheza kule.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nacheza pale, baadaye wakawa wamemaliza kufunga, walikuwa wana staili ya kuondokea.
Mm. Yeah.
Yaani wakimaliza wanalala sasa. Yaani inabidi hiki kipaji cha uso ukisujudishe mpaka chini, uiname.
Mm. Kwa hiyo uiname. Okay.
Kwa hiyo ukishainama ndo unakuta tayari wameondoka.
Unainama au unalala chini?
Yaani unakaa hivi, baada ya hapo una kinaenda mpaka chini ukiwa umekaa kama tahiyatu.
Mm. Kichwa kinaenda mpaka chini. Okay. Okay.
Nafikiri Waislamu wanaelewa.
Mm.
Unakaa hivyo, baadaye hapo unasujudu mpaka chini, unamaliza, unaamka humo.
Mm. Mm.
Ukisha kuamka basi unakuwa upo kawaida. Sasa watu wanashangaa mtu aliyekunywa bia nusu kreti, halewi, hanuki harufu ya pombe.
Mm. Yeah.
Kwa kweli hiyo nayo iliwapa shida na changamoto kwa mtaani.
Yeah.
Kwa hiyo vijana wengi walijikuta wananiogopa, na nakumbuka mganga wa mwisho akaniambia kwamba anahitaji yani usipite kwenye maji, usiwe na mchangamano na watu, Wewe uwe wewe kama wewe.
Mm. Masharti.
Masharti hayo.
Mhm.
Niliishi hivyo.
Mm.
Nilikuwa siwezi, maana yake muda mwingi nilikuwa nakaa najifungia chumbani.
Mm.
Nilikuwa nanawa tu miguu, naoga, naenda nakaa chumbani na mtoto wangu.
Yeah. Mm.
Tunafanya tu michezo tu.
Yeah.
Kama unakuwa hujaenda kuzimu. Sasa siku ambayo ilinitokea nyingine, huku ndo sasa tunaelekea kuweza kujua nilifikaje, nikaanza kupata wokovu.
Mm. Sawa.
Basi nilitoka siku hiyo nje, lakini nikawa nikitazama, yani naona kama vile niko kule katika hali hivi ya mwili.
Mm. Okay.
Sasa kila nikiangalia namuuliza mama, leo hii hali imekaaje? Akasema hapana, iko kawaida. Nikamwambia hapana, mimi kuna sehemu huwa naenda, mbona hii hali inafanana na ile sehemu? Mama hakutaka kunijali. Basi kumbe wakati huo walikuwa wameshapanga mikakati wao wanikamate mimi, alafu wachukue wazazi. Ndiko hapo tulipoanza kuchukizana na kuzimu. Tulianza kuchukizana hapo pamoja na yule mwanaume ambaye alikuwa amenioa na mawifi zake, wadada zake ambao kwangu walikuwa ni mawifi.
Ndio.
Basi ikabidi niite Abdurahman, yani nikaita katika ulimwengu wa roho kwa zile dalili ninazoziona.
Mm. Mm. Aha.
Basi akasema ndio, nimekuja na nahitaji nichukue wazazi.
Mm. Mhm. Mm.
Ni mwaka umepita unaenda na huu mwaka kuisha, tunahitaji wazazi.
Mhm.
Kiukweli nilimwambia, nikamwambia ni ngumu kuchukua wazazi wangu, ni ngumu sana, kwa sababu wewe umepata vitu vingi kutoka kwangu, umefaidika kama watoto nimekuzalia na mambo mengine yote hayo, ndio amejia wazazi.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Ameijia wazazi. Mm.
Basi mimi nikamwambia kama ni nyie mipango yenu, sitaweza kukubali wazazi wangu wachukuliwe.
Mm. Okay.
Muda huo nakumbuka ikatokea sasa msiba, wazazi wangu wanaelekea Tanga kwenda kuzika.
Mm. Okay. Mm.
Yaani kwa kweli nilijikuta nawaza vitu vingi sana, nasema sasa wazazi wataenda, watarudi, na wenyewe roho zao zimehamia Tanga.
Mm. Mm.
Maana yake waende Tanga wakazike, warudi.
Mm.
Na muda huo nimetoka kuongea na mtu, yani ni kama dakika 2 hivi, na wenyewe wakapigiwa simu, kuna msiba, takiwa mje Tanga.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Kweli wakatafuta usafiri kwa ajili ya kwenda Tanga.
Mm. Mhm.
Basi mimi nikasema kama mmeamua fanyeni nyie, lakini mimi siwezi kufanya.
Mm. Okay.
Na kule wao wanasubiri ruhusa ya mtu.
Ah, mtu mwenyewe.
Kwa hiyo wakati naendelea kutafuta ile ruhusa, nilikuja kupigwa fimbo nyingi sana.
Mm. Mm.
Yaani nilipigwa fimbo ambazo sikuweza kuamka.
Mm.
Hatimaye mama akawa anapigiwa tu simu, naambiwa mwanao anaumwa huko anaanguka tu.
Mm.
Anaumwa, yani hajulikani anaumwa nini.
Fimbo ulipigwa na nani?
Nilipata adhabu sasa na Abdurahmani mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo nakumbuka mara ya mwisho mama anapanda basi ya kurudi huku kama leo, ndo nilikuwa nimepigwa yani nusu ya kufa.
Mm. Mm. Okay.
Basi mama alipofika, kwa sababu walikuwa wanafahamu kwamba nina mume jini, yeye alianza kumpoza tu, na mimi nikaonekana ni mkorofi, kwa sababu ulikuwa ukisimama na kijana tu linapanda.
Yeah. Mm. Okay.
Na kipindi hicho kuna kijana alikuwa pale, tulikuwa tuna mazungumzo ya kila siku, tunakaa tunaangalia TV nyumbani, unashangaa limepanda tu kichwani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo basi mama akawa amejipanga, akarudi.
Yeah.
Alivyorudi wakaja wakayaita, kwa wanachoma udi, wanapasafisha ndani panakuwa pasafi.
Mm. Mm.
Kwa kweli tumetumikia majini, yaani tumeyatumikia kwa jinsi yalivyotaka kutumikiwa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo anawasha udi, anaweka pale mazingira masafi, mkiwepo mkeka, ilikuwepo shuka ya kujifunika, vyote hivyo vinakuja, afu wewe unakaa.
Mm.
Ukishakaa kuna namna sasa utaanza kuyaita.
Okay.
Wakishaanza kuyaita yanakuja, yakishakuja wanaanza kuyahoji kwamba kwa nini mnamtesa hivi kiti, kwa nini mnamsumbua kiti.
Yeah. Yeah.
Mwisho wa siku yatasema tu Kiti hatusikii. Lakini kuja kuwaambia kwamba Kiti nitakiwa afe au nyie mfe, hilo halikuwepo. Nashukuru walienda Tanga wakarudi salama, sikusikia kelele za kwamba labda gari imepata shida.
Mm. Okay. Yeah.
Basi baadaye ilikuwa mida ya jioni jioni, mzazi wangu siku nakumbuka, unajua tuna zawadi na zinazi kutoka huko, tukapika chakula tukala wote kwa amani na furaha.
Mm. Yeah. Okay.
Lakini wakasema endapo imeshindikana
Mm.
kuwapata wazazi, basi tutakuharibia sehemu zote za kazi zako,
Mm. Angalia hiyo. Inaendelea. Aha.
tutakuharibia sehemu zote za kazi yako.
Za kazi zako. Okay.
Na ndo nyuma nilikuwa nasema kwanza kujihusisha na kushona mawigi, manake hamu tena ya kukaa kwenye kazi ile ya kuzimu inaenda inatoweka.
Okay.
Nimekaa kama muda wa wiki 3, nikaitwa kuzimu, nikaambiwa kuzimu wanakuhitaji.
Yeah.
Kweli nikaenda, nikauliza tu mna shida gani na mimi? Wakasema sasa kuzimu imeamua kwamba
Mm.
wewe uje huku, yaani mimi ndio niende sasa.
Uende. Okay.
Nilimwambia sawa, mimi niko tayari, maana sioni faida.
Mm. Mm.
Nakaa kazini. Siku moja niliwahi kuandika cheki ya mtu, kumwandikia risiti akatoe hela, nimeandika Kiswahili nikashangaa maandishi yamekuja kwa Kiarabu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo yule mtu alikuja na akaenda moja kwa moja kwa mkurugenzi, nikafukuzwa kazi.
Mm.
Nikakaa tena nyumbani.
Piliko unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi tu kwenye kampuni moja ya Mukesh ya traveling.
Mm. Okay.
Alikuwa anasafirisha hao watalii kwenda Serengeti.
Yeah. Mhm.
Basi
Mm.
nikajikuta nimeacha kazi. Wakati nimeacha kazi nikakaa sasa, maisha ni magumu.
Mm. Yeah.
Zile pesa ambazo alikuwa hata akikupa yeye zote amezifungia.
Mm.
Hakuna pesa ambayo unaweza ukaipata. Nikamwambia sawa, lakini kikubwa umeamua mimi. Nikauliza sasa mnanitoa lini?
Mm.
Akasema tutakutoa tu, ila natakiwa uhudhurie vikao mara 3. Yaani nahisi tu Yesu alikuwa ananitafuta sasa kwa wakati huo, maana wameshindwa kuchukua wazazi.
Okay.
Nikawa nimeenda sasa, nimekaa.
Mm.
Wakati nimekaa pale tukawa tunaongea tu, yani wanapanga tu mambo yao jinsi yani ushawahi kuona mtu ambaye anatakiwa kufa na yeye yuko pale pale, kwa hiyo wanapanga jinsi itakavyofanyika sherehe mtu huyo kuliwa, na wewe uko pale pale unashuhudia, unasikia yote, moyo umekuwa mgumu.
Yeah. Mm. Na wewe uko hapo unashuhudia na unasikia pia. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo umeona wadogo zangu bado wadogo, ni heri mimi nitolewe, hata kama ikionekana nimekufa baada ya siku 3, kwa sababu kuzimu wanaweza kukuua baada ya siku 3, alafu kaja kuonekana umegongwa gari
Ah. Ah, okay. Mtaani huku duniani.
huko duniani, au wanaweza kukuua baada ya siku 7.
Okay. Mm.
Yaani unakuwa umeshazikwa kabisa. Ndio maana kuna mtu mmoja mimi nilivyoenda kwa mchungaji mara ya kwanza akaniambia, naona wewe ushazikwa, haupo hapa, yaani wewe ni msukule, ni jini.
Yeah. Okay. Mm.
Hayo yote nilimwambia ni kweli, sikuweza kukataa.
Mm.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza kuambiwa mambo fulani akakataa, lakini unakuta ni kweli, maana yeye ameona katika ulimwengu wa roho.
Okay. Yeah.
Basi wakakaa pale wanapanga vikao vyao, na wenyewe wananiambia unaweza, na wenyewe wananiuliza tena maswali. Kwa hiyo sasa hii tutapataje damu zaidi? Nikamwambia mimi mwenyewe nitaleta watu.
Okay.
Hiyo yote nazidi tu na mimi kutafuta njia ya kutoka, maana nimechoka, mambo ninayoyafanya ni mabaya, ni machafu. Basi nikawa nimekaa nimejishika tu, namtazama Abdurahmani anavyonitazama, anafurahia tu yeye, anafurahia.
Mandhari yako vipi?
Kule mnakaa tu mnatandika ngozi za watu.
Yeah.
Mnakaa zile ambazo zimeshakaushwa, kwa hiyo mnakaa pale, ndio inakuwa kama mikeka.
Yeah. Okay.
Maana yake hayo, yani ni kama watu wanavyokaa kwenye kamati za harusi au kwenye vicheni party wale waandaaji.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Okay.
Basi baadaye
Mm.
Abdurahmani akaniambia
Mm.
unaenda? Nikamwambia ndio, naenda nyumbani.
Mm. Mhm.
Akasema ila kesho urudi, maana leo tumefanya tu maandalizi haya na kesho ndo tutatuletea watu. Nikamwambia ndio, nitawaletea watu wa kwenye hiyo sherehe yangu mimi ya mwisho.
Mm.
Unajiletea watu mwenyewe.
Najiletea mimi mwenyewe. Yaani ndio ukitaka kujua sasa kuzimu huwa hawana mchezo.
Mm.
Na ukiwaahidi fanya.
Ni majini yale. Eh.
Usipofanya unaweza ukafanya jambo jingine baya sana.
Mm.
Nikiwa nimekaa ndani natafakari, nimekaa kama mtu anayeomba.
Ndani duniani au huko?
Huko sasa.
Huko.
Huko maana yake kule niliondoka ni nyumba kabisa.
Okay.
Baadaye mnatoka nje mnaingia kwenye nyumba, kuna wamejenga vivaranda.
Mm.
Basi nilikuwa nimekaa tafakari sana kwamba kuzimu, yani toka nimefanya kazi zote, nimeua watu karibia mamilioni ya watu nimepeleka, nimetoa paka ndugu zangu 50.
Mm. Mm.
Baadaye nilitokewa na mwanga mweupe.
Ukiwa huko.
Ule mwanga ulinishtua, ukanipofusha macho, nikawa sioni.
Mm.
Kwa hata yeye alishindwa kuja kunishika machoni kugundua ni nini, yeye mwenyewe yule Abdurrahmani.
Nani? Abdurrahman.
Lakini baada ya hapo ule mwanga ulipotea.
Mm.
Ile nilikuwa nasikia tu sauti inaniita, Fatuma njoo nitumikie, Fatuma njoo nitumikie, kwangu kuna amani, mimi ni Isa bin Mariam.
Mm. Mm. Mm.
Sijamjua sasa, kwa sababu hata huku huwa tunafichwa fichwa, wanamkataa Isa bin Mariam kuwa ni Yesu.
Mm.
Ilikuja kama mara tatu hiyo sauti, Fatuma njoo nitumikie, Fatuma njoo nitumikie, lakini katika hali ya kuhamasishwa sana. Baadaye ikaondoka.
Mm.
Ilivyoondoka ni kama mtu ambaye nimezinduliwa sehemu fulani, nikaenda kuaga, nikamwambia mimi naondoka narudi duniani.
Mm. Mm.
Haya, wakasema hamna shida. Basi nikawa nimeingia kwenye kile chumba cha kujichora alama.
Mm.
Kuna ishara fulani unaziweka kwenye sura pamoja na mwili wote, alafu ndo unapotea unatokea duniani.
Mm. Yeah.
Unaweza ukapotea ukatokea hata kwenye nyumba ya rafiki yako,
Mm. Unavyotaka wewe.
kwamba niende nipe kama vile napita na wasalimia.
Yeah.
Basi nikatokea tu mazingira fulani fulani hivi.
Mm.
Basi baada ya hapo nikawa nimerudi. Kesho yake tena natakiwa nirudi kule kuzimu. Nakumbuka hiyo siku na kwenyewe walikaa wakitengeneza kikao kwa ajili yangu.
Mm.
Nikaambiwa kabla ya yote inatakiwa sasa ukamwagiwe damu.
Uko duniani usharudi?
Hapana, sijarudi. Yaani nilirudi, lakini baada ya kurudi nitakiwa nirudi tena siku ya pili, ambayo siku ya pili kila ikiwa ikifika saa 6 napata usingizi mzito.
Okay. Mm. Mm.
Yaani usingizi huo nisipolala maanake itakuwepo shida.
Okay.
Basi nilijikuta nimekaa
Mm.
pale kuzimuni, wametandika hizo shuka za ngozi za watu wakijadili.
Mm. Mm. Yeah.
Muda huo nishafanya ajali, misukuli imeshaenda kufuata watu, damu inamimina sasa kwenye ile ligala.
Yeah. Mm.
Basi nikamwambia naliwa lini? Yaani nikamuuliza lini itakuwa ndo siku yangu ya kifo, maana sijaongea na wazazi wangu, sijaongea na mtoto wangu, lini itakuwa siku yangu ya kifo?
Mm.
Muda huo mtoto wangu naye ameenda anakuwa sasa.
Okay.
Basi kwa kweli waliniambia una wiki moja.
Mm.
Hiyo wiki moja fanya mambo yako vyema. Fanya mambo yako. Baada ya hapo tutakutumia tu. Yaani wanakuambia mpaka jinsi ya utakavyokufa.
Okay.
Tutatafuta gari ya semtrela, tutaituma kwako.
Mm. Mm.
Baada ya kuituma kwako hiyo gari, kwa utaonekana umekufa, lakini utakufa kabla ya hizo siku.
Mm.
Nikamwambia ni lini sasa? Sasa maana yake tuna siku 7. Utakufa siku 3. Utaonekana duniani siku ya 5.
Okay.
Ya siku ya 6 na ya 7 ndio utakuwa kama vile umekufa tena kule duniani unazikwa zile siku 2.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia sawa, hakuna shida.
Mm. Mm.
Muda huo moyo ni sugu. Yaani hapa ninaongea ninasikia kama kuna vitu fulani vinapita, lakini unajitafakari kwamba ni mimi ndio nitakiwa kufa.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Yaani unashindwa kulia, unashindwa kufanya nini?
Yeah, yeah.
Unaona?
Mhm.
Basi akasema maandalizi mengine tutayafanya na guba nyingine.
Mm.
Kwamba tutaongeza labda watu Kwa sababu pia wapo kule watu wanatakiwa wafe huo mwaka. Basi siku hiyo mama yangu akatoka kwenda saluni. Maana wakati pale hawajamaliza kikao, kuna mwangaza na ulitokea ule mwangaza mkubwa sana, ule mwanga ukanimulika mimi tu peke yangu, ila ndani ya mwangaza kuna sauti.
Hapo tena mrudia kidogo.
Yaani siku hiyo mama alienda saluni, mimi nikawa nimeshuka kule sasa kwa ajili ya maandalizi ya kifo, kwa ajili ya hicho kikao na kuongezewa watu wengine.
Yeah. Kuzimu. Okay. Yeah.
Wakati unaendelea kuongea pale, ukanitokeza tena mwangaza mkubwa sana. Lakini ule mwangaza kwa siku hiyo haukunipofua macho, ila ilisika sauti ya upole inasema, njoo nitumikie, toka huko kwangu kuna amani, kuna furaha, njoo nitumikie.
Okay.
Kwa kweli kwa siku hiyo, kwa sababu nilikuwa nishaanza kuvuta bangi, nishaanza kunywa pombe, nishaanza kutumia madawa ya kulevya, basi ibidi nikatafute ya kuvuta puani.
Okay.
Nikaenda nikatafuta yale, nikavuta, nikalala usingizi. Kwa sikuyatumia kwa muda mrefu sana, ila bangi kidogo ndo nilitumia kama miaka 2 hivi.
Yeah. Okay.
Baada ya kumaliza ile sauti, kwanza wale wote waliokuwa pale, kuna majini mengine yaliungua kupitia huo mwanga, yaliungua na wakaanza kusema, huyu tusipomuwahi hatutamuua, kwa sababu hapa tunaona kuna kitu kinamkinga, ndio maana toka tumewaza kuua hajawahi kufa.
Yeah. Iliungua. Okay. Okay. Okay.
Basi mimi nikawa nimekaa tu natetemeka, yani natetemeka, naambiwa shuka kwenye lile shimo kawatoe wale watu.
Yeah, watu gani?
Kuna watu tulikuwa tumewaweka kwenye shimo, maanake lile shimo ni kuna funza mule.
Yeah.
Wale watu inabidi niwatoe alafu niwarudishe kwenye hali yao.
Okay.
Nikasema hii tena sauti gani? Nikamuuliza mfalme, sauti zinapingana, naambiwa tu wewe shuka nenda kawatoe. Ukishawatoa hao hautakufa, bali utakuja kwangu na utakuwa upande wangu, na siku zote nitakulinda.
Okay.
Sasa sauti inayokuja inatokea kwenye mwanga, siele mwanga mkali mkali sana, yaani hata mimi nahisi kama unanichoma, unanichoma ule mwanga.
Okay.
Basi baada ya muda nikapangiwa kwenda kutafuta mtu tena. Nikiwa natafuta kuuliwa mimi, nikapangiwa na kutafuta mtu. Kuna mtu alishindikana kuuawa, ambaye huyo mtu alikuwa anakaa kwa mganga, anatakiwa afe ili wapate, yani alikuwa ni kijana, wapate zile mbegu zake za kiume zilikuwa zina kazi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilijitoa mimi, nikaenda kama kabinti tu kadogodogo, tukawa tuna yani nikawekewa lile jini la kunyonya mbegu zake za kiume. Kwa hiyo tukawa kila tukikutana, anajua nakutana na mimi mwanadamu wa kawaida, lakini kuna jini linanyonya zile mbegu za kiume zote, ambacho kiasi kwamba yani unamfanya hivyo milele, hawezi hata kuja kuoa, hawezi, ni ngumu mpaka neema ya Mungu isimame.
Yeah. Okay. Hawezi kuja kuoa. Hawezi kuoa au hawezi kuzaa.
Yani anaweza akaoa ila asizae.
Asizae.
Na anaweza akakosa hamu yoyote ya kuwa na mwanamke.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikafanikisha, nikawaletea. Baada ya kuwaletea, wakaniambia safi sana. Huku wananiuliza, kwa hiyo sasa inakuwaje ndani ya hizi siku 2 tutakupataje?
Yeah.
Utatumwa kwenda sokoni ili tuweze kuandaa semtrela. Na kweli wakawa wamenionyesha ile semtrela.
Mbona walikuwa wanajadiliana na wewe kila hatua?
Kila hatua. Kuzimu iko hivyo. Kama ulitumika kwa viwango vikubwa sana, inapofikia hatua ya wewe kufa hawakuchukui tu haraka haraka.
Okay.
Maana yake wanaiangalia ile heshima yako. Yaani kuna vitu wanakuuliza wewe mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo mimi ule kilichokuwa kinanifanya muda mwingine waahirishe ni ule mwangaza ambao sikuutambua.
Ah, sawa.
Nilikuja kuutambua siku nipo kanisani.
Okay.
Yaani siku naombewa ndio ule mwangaza ulinirudia tena kwa mara nyingine.
Okay.
Maana yake hapo umekuja mara mbili.
Okay.
Basi nikawa nimewaambia sasa, nyie andaeni semtrela, mimi nitatoka na wazazi, maana yake isionekane nimetoka mwenyewe. Yaani nitoke na wazazi kabisa.
Yeah.
Wakati mimi wanakataza kuvuka, mimi niwe kama sisikii. Kwa hiyo tukatengeneza mazingira fulani.
Ndio maana unaweza kushangaa mgesa tulikuwa naye tu hapa tukashangaa amevuka gari limemgonga.
Yeah.
Kumbe yeye toka mwanzo ameshatengenezewa, huenda anajua, huenda hajui.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa najua kabisa kwamba naenda kufa, naenda kupitiwa na gari, naenda kufa.
Okay. Yeah.
Basi ikawa kila siku wanaahirisha.
Mm.
Yaani wanaweza wakapungukiwa damu, wakapata tuletee damu.
Yeah.
Sasa lakini wanakuambia siku ikifika yule mwenye remote ameshikilia remote na umeandika pale kifo.
Mm.
Kuna watu wanakufa kwa namna hiyo.
Okay.
Basi maana yake kila akitaka kubonyeza labda tumetoka, unashangaa tena, yani kuna mawasiliano ya mwili na roho na sauti ya yule jini.
Mm. Okay.
Anakuambia labda usivuke, nataka ufanye jambo hili na hili, au nenda ugaibuni katuletee ile mashine ya kukatia wanadamu.
Yeah.
Kuna sehemu wanadamu wanakatwa na nyama zao zinasindikwa, zinakuwa nyama za kula huku watu huko huko.
Okay. Uko uko kuzimu.
Lakini kile kiwanda mara nyingi wapo ambao wanakisimamia.
Mm.
Basi baada ya muda kweli nikafanya ile kazi nikaondoka.
Okay.
Mama yangu sasa akawa ameelekea saluni hiyo siku nakumbuka, ambayo ndo siku ambayo na mimi nilikuwa huko.
Mm.
Mama akawa ameambiwa na mdada mmoja anaitwa Flora.
Mm.
Alikuwa anasikiliza hizi redio kwa sababu kwa kwetu tulikuwa ni Waislamu.
Yeah.
Kwa hiyo kusikiliza kwamba ukienda saluni, kwenye saluni ya mtu
Mm. Yeah.
huwezi ukamkataza mtu asisikilize redio.
Yeah.
Akawa anasikiliza redio, watu wanaombewa, wanafunguliwa, wanapona.
Mm.
Basi mama naye akauliza hii redio ni ya wapi?
Mm.
Akaambiwa hii redio ni Ukombozi.
Mm.
Basi tukajipanga, akamuuliza kwa hiyo kanisani ina mtu akiombewa anapona? Kwa hiyo akampeleleza.
Mm.
Mimi naandaliwa kifo na wenyewe huku sasa tayari wameshajua kwamba wapi nitaombewa.
Aha.